Serikali za kaunti ngome za CORD zinaelekezwa kugharamia safari na matakwa ya Raila Odinga. Hoja ya Raila imeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, lakini Duale anaendelea kusema kwamba ana ushahidi wa kaunti za ngome za CORD zimekuwa zikimfadhili Raila Odinga katika ziara zake za kujipigia debe. Mtazamaji, taarifa hiyo tutaileta kwenye muda usiokuwa mrefu tu, lakini inaendelea kutiririka hivi sasa. Kwingineko, maandamano yalishuhudiwa nje ya afisi ya gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi baada ya mvutano kati ya makundi mawili kujiri. Mvutano huo ulishuhudia kwa takriban saa 4, ulisisitisha shughuli za usafiri na uchukuzi katika mji wa Kilifi. Kundi moja lililokuwa likimshinikiza gavana wa Kilifi kujiondoa lilianza msafara wake wa maandamano katika sehemu ya Kibaoni hadi katika afisi za gavana, pale ambapo walikumbana na kundi jingine lililomtaka Uhuru na Ruto kujiondoa, na hapo mtafaruku ukaanza na kuwabidi maafisa wa polisi kuingilia kati. Shughuli za biashara zilitatizwa huku maafisa wa usalama wakijaribu kusitisha mvutano huo. Tukirejelea basi ile taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga amefutilia mbali madai ya kiongozi walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale kwamba ufujaji wa pesa katika serikali za kaunti ngome za CORD zinaelekezwa kugharamia safari na matakwa ya Raila Odinga. Hoja ya Raila pia imeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho, lakini Duale anashikilia kwamba ushahidi wa kutosha anao kuhusiana na ziara hizo.
20 air tickets, 20 air tickets in the name of Raila Amolo Odinga, paid by Mombasa County in the last 3.5 years. I have receipts of hotels, a delegation of led by Raila Odinga, both inside the country and outside the country, paid by certain ODM counties.
Mimi si rika ya Mheshimiwa Duale, atajibiwa na wabunge wenzake. Hiyo ni maneno ya upuzi, ya ujinga ambayo mimi sitaki kuongea juu yake.
So Raila Odinga can abuse me, can wish me, but I have now evidence. Mimi ni kumbavu, lakini niko na ushahidi sasa, na ajipange.
We fund in line with the Constitution, and there is no mention whatsoever in the Constitution, in any law, that the county can fund a political leader. So Duale needs to go and read this Constitution again. And wapi nasema hapo ati you fund the Prime Minister. There's nothing like that.
We can link each and every loss of public resources in one way or the other to the guy who claims to be the high priest of all the anti-corruption Caesar.
Jubilee is the one with the stick, not us. The police are with Jubilee, the CID with Jubilee, the EACC under Jubilee. So all the investigative agencies, authorities are not with the opposition. We can only highlight, okay?
Kwingineko, kamati ya Seneti kuhusu uhasibu imewasilisha barua kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet ikitaka kukamatwa kwa gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ili afikishwe mbele ya kamati hiyo Jumatatu wiki ijayo. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya gavana Mutua kukosa kufika mbele ya kamati hiyo ili kujibu maswali kuhusu ufujaji wa fedha za umma kwenye kaunti ya Machakos. Kama anavyoarifu mwanahabari Patrick Amimo, maseneta wamemshutumu gavana Mutua kwa kudharau kamati za bunge.
If they don't honor summons, then the next procedure is to
Hamu ya wanachama wa kamati ya uhasibu ya kumhoji gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua kuhusu matumizi ya pesa kwenye kaunti yake ilitumbukia nyongo baada ya gavana Mutua kukosa tena kufika mbele ya kamati hiyo. Ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali imetia doa jinsi kaunti ya Machakos ilivyotumia pesa za umma. Siku ya Jumatano, gavana Mutua alikosa kuhudhuria kikao kwa madai kwamba alikuwa anakabiliwa na mswada tata kwenye kaunti yake ulionuia kumpiga teke. Mutua amedinda kufika mbele ya kamati hiyo zaidi ya mara tano, na hii leo akasema tena ng'o. Maseneta walionekana kughadhabishwa na hatua hiyo ya Mutua. Wanasema Mutua ni mkaidi na mwenye kiburi. Wanamtaka mkuu wa polisi Joseph Boinnet amkamate Mutua mara moja na kumwasilisha mbele ya kamati siku ya Jumatatu.
If you do not want to be held responsible, Whatsoever for any other public responsibility. You just resign.
Governors are aware. Until and unless they appear before this committee, the mess of embezzlement and such like in their counties will not be known. And that is why governors will do all manner of gimmicks to make sure they don't come here.
The governor of Machakos cannot be an exception. When you accept to take a public office, you must be ready to be oversighted.
The issue of Governor Mutua, you remember even the other time, he said he was out of the country. Later we saw him opening some road and he was on media doing some businesses in Machakos. So it's not the first time.
Wanachama hao kisha walifululiza hadi afisi ya Inspector General wa polisi, lakini maafisa wa polisi waliwazuia nje kwa robo saa wakisubiri amri kutoka kwa Boinnet.
Tunapeana na kuondoka.
Acha tu ni alert yeye alafu
Mkubwa
nitakwambia
ako wapi yeye? Mwambie akuje hapa.
Mimi najua.
Yes. Na hata kutuweka hapa ni makosa sana.
Baadaye waliruhusiwa kuingia na wakahakikisha kwamba wamefikisha wenyewe barua katika afisi husika.
His attendance must be enforced. That Alfred Mutua must be delivered next week on Monday, 28 at exactly 2:30 in the Senate, 2:30 p.m. in the Senate.
The message we are sending today is yes, you are running, but soon you'll have nowhere to hide.
Pesa ambayo wako naye ni ya mwananchi. Hiyo pesa lazima ikuje na ioneshwe mahali ilipo.
Patrick Amimo, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko hii leo alitoa agizo la kufunguliwa mashtaka kwa maafisa 7 wa benki ya Family kuhusiana na sakata ya shilingi milioni 791 katika idara ya huduma kwa vijana, yani NYS. Katika barua ambayo iliandikiwa mkurugenzi wa upelelezi Ndegwa Muhoro, saba hao ambao ni Peter Munyiri, afisa mkuu mtendaji, Robert Oscar Nyaga, meneja mkuu wa tawi, Charles Kamau Thiongo anayezuia pesa zisizo halali katika benki, Raphael Mutinda Ndunda ambaye ni msimamizi anayezuia hatari kwenye benki, Nancy Njambi msimamizi, Meldon Awino Onyango meneja wa mahusiano na Josephine Njeri Wairi ambaye ni msimamizi wa huduma kwa wateja. Saba hao watafunguliwa mashtaka kwa kosa la kusaidia katika ufujaji wa fedha. Benki Kuu ya Kenya awali ililazimisha kuachishwa kazi kwa maafisa wakuu 7 wa benki hiyo kuhusiana na pesa zilizopeanwa kwa Josephine Kafura. Tobiko ametoa agizo la benki zingine 28 kufanyia uchunguzi kuhusiana na sakata hiyo ya NYS na ripoti kutolewa kwa muda wa siku 21. Kinara wa CORD Raila Odinga ameandaa mswada ambao huenda utakuwa suluhu kwa ufisadi ndani na hata nje ya serikali. Iwapo utapitishwa mswada huo na bunge na baada ya kuwasilishwa na kuwa sheria, serikali italazimika kulipa wale ambao wanaofanya biashara nao katika muda wa mwezi mmoja pekee. Kulingana na Raila, sheria hiyo itakuwa suluhisho mwafaka kwa serikali kumaliza tatizo la ufisadi, kwani njia za mikato za matapeli zitakuwa zimeondolewa.
Baada ya kuwa mwiba kwa serikali kwa muda sasa kuhusiana na kukithiri kwa ufisadi nchini, kiongozi wa CORD sasa ameibuka na bonge la mswada anaosema ndio dawa ya kuangamiza ufisadi na unyanyasaji katika malipo kwa wanaotoa huduma zao kwa serikali.
This bill is a response to a real dire situation confronting those who supply goods and services to the government. Partly because of corruption and also because the government is broke, suppliers are not being paid.
Kwa mjibu wa Odinga, serikali italazimika kumlipa yoyote atakayetoa huduma kwake kwa muda wa siku 30 au kumwarifu mhusika kutolipwa kwake katika muda huo huo.
Every public authority that is a procuring entity shall establish an internal appeal system to review all decisions made not to settle an invoice.
Huku akisisitiza kwamba kucheleweshwa kwa malipo hayo ndiyo imekuwa mbinu ya matapeli nje na ndani ya serikali kuendeleza ufisadi.
Almost no invoice to government is ever paid without the suppliers surrendering a percentage of the invoice sum to various officers who authorize payment for suppliers.
Mswada huo utawasilishwa bungeni kupitia wanachama wa upinzani huku akitumai bunge litaupitisha kuwa sheria haraka iwezekanavyo. Duncan Khaemba, KTN News.
Familia moja huko Nakuru inaishi kwa majonzi baada ya kukosa fedha za kugharamia matibabu kufuatia matukio mawili ya ajali. Mama alivunjika mguu uliokuwa na ulemavu siku ambayo alikuwa akiendesha hafla ya kuchangisha fedha za kugharamia matibabu ya mtoto wao wa kiume ambaye alikuwa amevunjika uti wa mgongo. Mary Kilobi anaarifu.
Lina Chebon mwenye umri wa miaka 44 ni mkazi wa mtaa wa Westland mjini Mogotio. Masaibu ya Lina alianza pale mtoto wake wa kiume alipata ajali na kuvunjika uti wa mgongo. Iliwachukua madaktari miaka 6 kubaini tatizo lake.
He had been medicated for some time, and I had a problem settling the bill. I had settled almost the three quarters, but it remained with almost 200,000. My friends decided to help me to raise the funds.
Lina ambaye anaishi na ulemavu aliathirika na ugonjwa wa polio akiwa mdogo na kuathiri mguu wake mmoja. Kutokana na gharama ya juu ya matibabu ya kijana wake, familia na marafiki waliamua kuandaa mchango wa kuwasaidia kulipia gharama ya matibabu, ila baada ya hafla hiyo iliyokuwa na fanaka, lisilotarajiwa lilimtendekea mama.
The funds drive took place successfully, but on the same night, after the fundraising, after the funds drive, I came home. In few minutes' time, I went to my bathroom and broke my leg. I had a very severe fracture. I was admitted at Mediheal Hospital, Nakuru. When I was there, I just took all the funds. It was meant for my to settling the bill for my son, and just deposited there to be accepted and being treated.
Matumaini yake kwamba bima ya kitaifa ya afya ingemsaidia kugharamia matibabu yake yalitumbukia nyongo.
When I was released from the hospital, I thought the NHIF would cover for me for my bill. I was shocked when I was told the bill they are going to settle for me is only bed and food.
Familia hii inaomba msaada wa kuweza kugharamia matibabu ya mama na mtoto, mumewe Jonathan Tanui akidai kuwa mwaka huu umekuwa mgumu sana kwa familia hii, kwani mtoto wao wa mwisho alivunjika mkono wiki moja iliyopita. Kwa sasa wanahitaji shilingi 498,000. Mary Kilobi, KTN News.
Mkutano wa wanakamati wa Olimpiki na mashirikisho ulitibuka pasi na mwelekeo kamili baada ya rais wa kamati ya Olimpiki barani Afrika Lassana Palenfo kutowiana na wajumbe.
Huku akiwa na jukumu la kuangalia iwapo NOC imeafikiana na matakwa ya kamati ya Olimpiki duniani, rais wa kamati ya Olimpiki ya Afrika Lassana Palenflo alikuwa na wakati mgumu katika kikao cha NOC kilichojumuisha viongozi wa mashirikisho za michezo nchini.
Why did you sit down and listen? You didn't listen what he's talking about.
I can tell you for sure, our daughters, our sons will look at what we did to salvage this problem for the sake of this country.
Palenflo anatarajiwa kutoa mwongozo haswa katika uchaguzi ujao, huku Kenya ikijaribu kujitakasa baada ya kugubikiwa na madai ya ufisadi na kutowajibika katika mashindano ya Olimpiki kule Rio.
We are all stakeholders.
Kukawa na vuta ni kuvute, huku viongozi wa mashirikisho wakitaka kukutana na rais huyo wa Afrika, japo rais huyo alidinda kukutana nao, huku akisema kwamba safari yake ilikuwa ni ya wizara ya michezo kumwona Daktari Hassan Wario na mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki Kipchoge Keino. Na hivyo ndivyo kikao kilivyotibuka. Kamati ya Olimpiki inatarajia Kenya kuandaa uchaguzi wa NOC ifikapo tarehe 31 Disemba mwaka huu, na huenda uchaguzi huo usiandaliwe.
All a meeting of all the federation is only 15 came in. The rest they didn't come. This meeting was for us to get the documents. Go and read. I'm calling annual general meeting soon.
Macho sasa yatakuwa kwa Lassana Palenflo, huku wengi wakishindwa ripoti yake itakuwa na nini na iwapo mabadiliko ya katiba yatafanyika kabla ya uchaguzi wa kamati ya Olimpiki. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa zetu, muda umeturuhusu tukuarifu na hayo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante, kwa heri.